Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya.
Yule kifaru.
Harmonize aka Jeshi. Mimi namuita, napenda kumuita Jeshi. Anatuwakilisha Watanzania.
Kwa nini hajaporomoka baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz?
Hajaporomoka kwa sababu anaweza, ndio maana kusema jeshi. Siku zote jeshi huwa alishindwi. Yaani jeshi kazi yake ni kupambana. No retreat, no surrender. Yaani jeshi mbele kwa mbele. Anaweza na ameona kwamba anaweza kufanya peke yake, na ndio maana akaamua kujitoa WCB na kupambana akiwa yeye kama yeye na Konde Gang.
Sawa sawa.
Yeah.
Unaonaje lebo ya Harmonize? Ni lebo ambayo itamfikisha kimataifa zaidi?
Yaani naamini mbali zaidi atafika zaidi na zaidi na zaidi, na sisi kama mashabiki wake tutazidi kumuunga mkono kila siku ya Mungu, na tunaamini atafika mbali zaidi ya hapo alipokuwa sasa.
Wasanii wa zamani wanapokuwa wanaona Harmonize anapasua anga za kimataifa, wale wasanii wa zamani wanajifunza kitu gani kwa Harmonize?
Ya, nafikiri siku zote dunia ni kama duara mzunguko. Zama za wale wakubwa wao ambao waliopita hawajapata chance ya kuweza kuvuma kama wanavyovuma Konde Boy, ni kutokana na nyakati tulizokuwa nazo. Wakongwe kama wakongwe walikuwepo kipindi hiko, lakini muziki ulikuwa bado hujanyanyuka sana. Ila kwa sasa hivi mpira, ukiangalia mpira, muziki ndio, yani kwa kifupi ni ajira za watu, na watu wanaendesha maisha yao kupitia muziki na mipira kwa ujumla. Kwa hiyo wale wasanii wa zamani haja siwakatishi tamaa, naamini kwamba kama umri unawaruhusu wanaweza wakapambana na wakafikia level kama aliofikia mdogo wao Jeshi Konde Boy. Yeah.
Wanasema kwamba Harmonize anavimba sana. Harmonize anavimba kweli ama ni maneno ambayo watu wanamchafua?
Wanamchafua wao. Kuvimba sawa, yani kuvimba mimi sijajua anavimba kivipi. Anavimba kimwili, anavimba kivipi? Wao naamini mitandao siku zote mtu anaweza akaamka hana cha kufanya, anakaamua tu kutupa tu kwenye habari kwenye mtandao kwamba Harmonize iko hivi, Harmonize iko hivi. Lakini kiukweli wanaongea hivyo kwa sababu anajua. Angekuwa ajui wasingekuwa wanamchafua na maneno kama hivyo. Ila mimi naamini Konde anaweza. Na anaweza, abahatishi, anaweza. Yeah.
Harmonize na wasanii wengi sana kwenye lebo yake ya Konde Gang. Lakini wale wasanii inasemekana kwamba hawatoi ngoma. Wewe unavyokuwa unaona kweli wale wasanii wa Harmonize hawatoi ngoma kama inavyosemekana kwamba Harmonize amewajaza wasanii lakini hawatoi ngoma?
Iko kitu naweza kusema kwamba kipo, lakini naamini kila kitu kila muda, kila jambo linakuwa na wakati wake. Ina maana kwanza nawakilisha baba yao kama baba, naamini na wengine watafuatia. Kwani hata hiyo WCB ilianza Diamond kutoa na baadhi hapo kuwachukua baadhi ya wasanii kuwa nao na kuanza kutoka taratibu, maana yake wamekuja nyuma yake. Kwa hiyo mimi naamini Konde Gang ndo kwanza limeanzishwa, ndo kwanza na kama miaka 2 kwa sasa. Kwa hiyo mimi naamini huko mbele wanakoendea watafanya vizuri kama inavyofanya WCB. Ila kwa sasa Konde Gang ni kundi ambalo lipo na linashikiliwa na baadhi ya wasanii ambao ni wadogo lakini ni wakubwa kwa sababu wapo kwenye lebo ambayo yani kwanza si wenyewe tunajivunia wa Makonde kwa siku mpata mwenzetu tunamiliki lebo. Yeah, Konde Gang tunamiliki lebo. Yeah, kwa hiyo yani hivyo vingine mimi naamini waliokuwa nyuma ya Konde wavumilie, naamini watafikia level waliokuwa alofikia bwana Jeshi.
Sawa sawa.
Yeah.
Ukipita pita mtandaoni inasemekana kwamba Diamond Platnumz anamchukia Harmonize kwa sababu Harmonize anafanya vizuri. Wewe unavyoona kwa haraka haraka ni kweli kwamba Diamond Platnumz anamchukia Harmonize kwa sababu Harmonize anafanya vizuri?
Ya, sina uhakika na hilo kwa sababu siku zote kwenye riziki huwa hapakosi fitina. Ya, yani katika utafutaji ukimwona mwenzako anafanikiwa na wewe ukiwa unafanya kazi hiyo inategemea. Usifikiri kwamba mafanikio yako wewe kila mmoja atakuwa anayakubali. Inategemea kwamba kwa nini anamchukia, maanake amemkubali, anaweza. Siku zote huwezi kufanikiwa bila kuwa na maadui na huwezi kufanikiwa bila kuwa na watu wa kukusupport. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, vipo, vipo na vipo sana, sio kwetu tu, hata mbele kwa wenzetu. Kwa hivyo vitu vipo, baadhi ya wasanii wanatupiana vijembe kwenye mitandao, lakini ni vitu vya kawaida. Ila mimi kikubwa na msii Konde Boy, Jeshi, pambana baba, pambana, hapo ndo nafasi yako ulioipata hiyo ya kujulikana duniani kwa ujumla. Yeah.
Wanasema kwamba Harmonize anafuata nyayo za Diamond Platnumz, kwa hiyo kwamba Harmonize bila kufuata nyayo za Mondi hawezi kufika mbali.
Inategemea, ndio nakwambia hayo maneno siku zote hata kwenye kanga yapo. Anayejua anabaki kuwa anajua, hiyo ndo kauli yangu. Sio kwamba anafuata nyayo ya fulani. Anayejua huwa anajua tu. Diamond Konde Gang, yani naamini Jeshi ametoka kwa Diamond kwa kuwa amejijua kwamba mimi naweza. Kwa naweza kujimiliki na nikafikia level ambayo aliofaulu kwa yeye. Kwa nini Diamond alikufikia? Alianzia hapo? Si alianzia huko na matokeo akaja akafika sehemu kama mpaka sasa hivi anajulikana kwa ujumla. Naye Konde akikaza, na mimi sio Kikaza, naamini atafikia na atapita zaidi ya pale.
Sawa sawa.
Yeah. Harmonize yani natamani hata angekuwa napiga show kila siku ningekuwa nakwenda, kwa sababu ni mmoja mshabiki wake mkubwa sana ambaye namkubali. Yeah, namkubali sana tena sana zaidi ya sana.
Kijana kutoka Chitoholi anasumbua bongo.
Chitoholi hiyo baba, Tandahimba huko hatari, kumeyoha.
Sawa sawa.
Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tumbadi, mwenetu wa faida, Makonde wa kwanza kufika Dar es Salaam akashaini.
Mwanangu niambie, unapokuwa unaona Makonde anapasua anga kiasi hiki unapata picha gani?
Unajua siku zote mziki ni biashara. Yaani sio Makonde tu, wote ule kwamba mziki ni biashara. Lakini tunavyoangalia kazi ya Dogo Janja yule ya Makonde yule kwamba tunaiona hana malumbano kama mwingineyo. Anafanya kazi. Na sisi ndio tukitaka kwamba focus kwenye kazi. Ache nyimbo za ajabu ajabu, imba mziki ambao upo kwenye soko. Kwa sababu siku zote hata wachezaji wa mpira kwamba wanafanya kazi ili wapate mafanikio. Harmonize ya focus ili apate mafanikio. Sifa za kijinga achana nazo. Kiki za kijinga achana nazo, fanya kazi. Mabifu mabifu sometimes vile vile anakutoa kwenye reli. Wacha afanye kazi Dogo Janja.
Harmonize anasemwa vibaya, Harmonize na maadui wengi sana. Kwa nini Harmonize anawindwa sana na maadui kiasi hiki?
Unajua unapozungumzia maadui kuna mambo mawili. Adui anakuongezea wewe umaarufu, adui huyo huyo yupo wewe wa kukushusha kwenye umaarufu. Harmonize hana adui wa kumshusha kwenye umaarufu, isipokuwa anamuongezea umaarufu. Tuko pamoja lakini? Tuko pamoja? Yeah. Yule anamuongezea umaarufu. Kwa hiyo kama ana maadui wa Instagram, sawa, kwa sababu Instagram ni dunia nyingine. Sio kama huku tuliko sisi huku. Instagram kuna waziri mkuu, Instagram kuna diwani, kuna mbunge pamoja na rais. Kwa hiyo kawaida tu, sio matatizo, sio ugomvi. Ugomvi ule mwisho wa siku mletee mtu kwamba tushindwe kuzikana. Hakuna kitu kama hicho. Mimi nikaenda kwenye Instagram ya Diamond, naweza nikaandika kitu ninachokitaka mimi, kwa sababu sipo kwenye dunia nyingine. Kwa hiyo hata mwingine anaenda kwenye Instagram ya Harmonize akaandika anachokitaka yeye, sawa, kwa sababu yupo kwenye dunia nyingine.
Ulimwengu mwingine.
Ule ni ulimwengu mwingine. Mnaelewa lakini? Kwa hiyo yani haina doubt na haina matatizo aina yoyote, isipokuwa tu kwamba ufuate misingi na utamaduni wa Kitanzania. Matusi sio poa, ila kama unamwambia bwana pambana, jambo rahisi na jambo zuri kwamba sasa amekwambia upambane. Mimi kama mimi hapa, mimi sio timu Dai. Mimi timu K4Real, maana yake Alikiba. Mzee wa yeah. Ndio timu yangu. Huyu nani Harmonize namfuata kwa sababu kabila moja tu. Lakini sio timu yangu. Lakini kazi kama akifanya mzuri napambana naye, dogo amefocus. Mimi namtakia kila la heri, apige show. Maana yake kupiga show maana yake afanye kazi.
Ukiangalia kwa haraka haraka, maadui wa Harmonize wanatoka wapi?
Maadui wa Harmonize wanatoka Tanzania na nje ya Tanzania. Wanatoka Tanzania na nje ya Tanzania. Maana yake nini? Si binadamu? Adui ni binadamu. Hata wewe kaka unaweza kuwa adui kwangu, lakini kwa mafanikio au kwa mambo mawili. Upo vipi? Adui wewe wa aina gani? Unanipambania kupanda juu, aidha unanikandamiza kuja chini. Unapo comment na kulike. Unapo comment na kulike, tayari ushanipa maisha mimi. Kwa hiyo namna moja ama nyingine Harmonize, kama una comment upande wake, tayari ushamuongezea show.
Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya.
Yule kifaru.
Naitwa Diana wa Siri za Familia, unaangalia PTVTanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.